Mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu ya Amina Nasibu. Karibuni tena, leo ni siku nyingine naenda kuwaonyesha mafuta mazuri ninayotengeneza mwenyewe, steaming pia ninayotengeneza mwenyewe kwa vifaa vya asili, pia shampoo ninayotengeneza mwenyewe kwa vifaa vya asili kabisa, na jinsi zinavyokuza nywele za watu na zinavyoondoa matatizo ya watu kama vile nywele kukatika, nywele kutokukua, yani nywele zilizodumaa zinakuwa nzuri, nywele zilizo ngumu zinakuwa laini, nywele za kipilipili zinakuwa laini na zenye kupendeza pindi unapotumia steaming na mafuta ya Rose, pia shampoo ya Rose. Pindi unavyotumia vifaa hivi vya asili, mafuta na steaming na shampoo yake, ni mambo mazuri unayokuwa unakutana nayo, kwa sababu hii steaming hii unapokuwa unaitumia kwa wiki mara mbili, utatumia kutokana na nywele yako jinsi ilivyo. Kama imekatika sana na haikui, utatumia steaming hii kwa wiki mara mbili. Kama nywele yako ni ndefu na haikui vizuri na inakuwa inakatika katika, utatumia kwa wiki mara moja. Kila wiki weka steaming yako hii nzuri zaidi kwa kutumia kusetia. Kwa wale wenye nywele natural, unaweza ukatumia steaming hii kwa kuiweka kichwani baada ya masaa kama mawili moja hivi. Ukiwa nyumbani unaweza ukaiweka na ukaosha kwa maji masafi na shampoo yako, ambao utatumia shampoo ya aina yoyote ile kama hautaweza kutumia Rose shampoo, lakini ni nzuri zaidi ukatumia seti nzima kwa ajili ya kuona nywele yako matokeo yake mazuri zaidi. Pia kuna mafuta ambayo ni mafuta ya nywele ambayo ni ya Hair Oil Rose. Mafuta haya ni asili zaidi ambayo nayatengeneza mimi mwenyewe. Kuna kopo kubwa na kopo dogo. Hili ni kopo kubwa, kopo dogo nimesahau thamani. Hili ni kopo kubwa ambalo linaonekana. Kopo hili ambalo ni la mafuta ya Rose linakufanya nywele zako kuonekana nzuri na zenye kupendeza. Nywele zote aina zote za nywele unaweza kutumia, nywele yenye dawa na nywele isiyo na dawa. Mafuta haya yanaondoa mvi, yanaondoa mba, yanaondoa nywele kuwa zimedumaa, yani nywele zinakuwa ni nzuri na zenye kurefuka haraka. Pia zinarefusha nywele, zinazuia nywele kukatika. Kila kitu tumia mafuta haya ya Rose kwa matokeo mazuri kabisa. Ni mafuta ambayo ni ya asili na sio ya kiujanja ujanja. Ni mafuta mazuri sana ambayo unaweza kuyatumia ndani ya wiki mbili yakakupa matokeo mazuri. Kwa wale wanaosumbuliwa na mvi, pia unaweza ukatumia mafuta haya na ukaona matokeo kabla ya wiki mbili, yani wiki mbili zaidi unaweza ukatumia matokeo ukayaona vizuri zaidi. Tumia mafuta yako ya Rose, tumia steaming yako ya Rose, pia tumia shampoo ya Rose. Shampoo hii inasaidia kuondoa mba pindi unapokuwa unatumia kuosha nywele, kwa sababu shampoo hii ni asili zaidi. Hata ukiitazama huku chini particles zinakuwa zimebaki kwa chini. Shampoo hii pia inaondoa vibarango kwa wale watoto wenye vibarango kwenye nywele. Pia kuna watu ambao wanakuwa wameungua na dawa pindi wanapokuwa wametia dawa. Tumia shampoo yako kuosha nywele zako, nywele itakuwa imepoa. Na pindi unapokuwa umegundua umeungua dawa, tumia steaming yako hii ya Rose kupoza yale madonda, na baada ya hapo utakaa kwa muda wa siku mbili tatu, utatumia shampoo yako ya Rose kwa ajili ya kukava yale madonda yasitoe, yasiwe makubwa kiasi. Tumia seti nzima ya Rose kwa ajili ya kuifanya nywele yako ipendeze. Mwanamke nywele, unarudije nyuma? Tumia pia mafuta yako haya kuondoa mvi. Pia kwa wakaka, kina dada tunaopenda kupendeza, kina mama wenye rika, kina mama ambao mvi zao zimeshaanza kutoka, zuia mvi zako kwa kutumia mafuta ya Rose, hakika utaipenda. Pia napenda kuambia nina mawakala sehemu nyingi sasa hivi mbalimbali. Iringa nina wakala, unaweza ukamtafuta kwa namba inayoonekana hapo, nikakupa maelekezo yangu jinsi utakavyompata wakala huyo. Dodoma pia na wakala, unaweza ukanitafuta. Dar es Salaam na wakala, Mwanza na wakala, pia Arusha na wakala. Kwa wale watu wangu wa Arusha mnapenda kutumia mafuta yangu ya Rose, nimewasogezea wakala. Mwanza nimewasogezea wakala. Sehemu zote wakala anakuwa na uwezo wa kutuma sehemu yoyote ambayo inakuwa karibu na wewe. Usisite kulitafuta kwa kupitia namba hizo zinazoonekana kwenye kioo. Asanteni sana. Hicho ndicho nilikuwa nataka kushare na nyie kupitia YouTube channel yangu Amina Nasibu. Asanteni sana, bye.